Urusi ipo tayari tena kuanza mazungumzo na Ukraine, lakini ikiwa tu Kiev itatambua ukweli uliopo na mapendekezo ya rais wa nchi hiyo Bwana Vladimir Putin. Na pia kwenye uchambuzi nitakufahamisha kuhusu kwa nini Urusi imekuwa ikisisitiza sana kauli hii ili hali haitaki kuachilia mikoa ya Donetsk, Zaporizhzhia, Kherson na Lugansk na masharti mengine yaliyotajwa na Putin. Karibu sana, ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii. Urusi ipo tayari kuanza tena mazungumzo na Ukraine, lakini ikiwa tu Kiev itatambua ukweli uliopo na mapendekezo ya Rais Vladimir Putin. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi na mwenyekiti wa chama cha United Russia wa kuitwa Dmitry Medvedev amesema hivyo. Amekazia kuwa wako tayari kuanza tena mazungumzo na Ukraine, lakini ikiwa tu Kiev itakubali ukweli wa mambo na mapendekezo yaliyoainishwa na Rais Vladimir Putin wakati wa hotuba yake katika Wizara ya Mambo ya Nje mwaka huu. Medvedev alisema kuwa maada za Ukraine na Syria ziliibuliwa wakati wa mkutano wake wa hivi majuzi na Rais wa China Bwana Xi Jinping. Nukuu fupi, bila shaka pia tulijadili jinsi ya kuendeleza uhusiano wetu zaidi kwa kuzingatia mabadiliko katika siasa za kimataifa. Tuligusia matukio muhimu zaidi katika ajenda ya kimataifa ikiwa ni pamoja na matukio ya hivi karibuni kama vile mgogoro wa Syria, na tulijadili pia mzozo wa Urusi na Ukraine na mzozo unaoendelea, Medvedev amenukuliwa hivyo. Kulingana na Medvedev, alisema Xi Jinping alielezea mawazo ya China ya suluhu inayowezekana kama inavyofahamika, wanapendelea mapendekezo hayo, lakini kulikuwa na masuala mengine yenye maslahi kwa nchi zao na kwa vyama vyao, amesema mwanasiasa huyo. Inakumbukwa pia katika mkutano na Wizara ya Mambo ya Nje mwezi wa 6 tarehe 14 mwaka huu, Putin aliweka masharti ya nchi ya kutatua Ukraine na miongoni mwao ni kuondolewa kwa vikosi vya kijeshi vya Ukraine kutoka huko Donbas na Novorossiya na kuachana kwa Kiev kujiunga na NATO. Aidha, Urusi pia inataka vikwazo vyote vya Magharibi dhidi yake viondolewe na kuitaka Ukraine ijitolee katika hali ya kutofungamana na upande wowote na kutokuwa na nyuklia. Na haki, uhuru na maslahi ya wakazi wake wanaozungumza Kirusi yanahitajika kuhakikishwa pia, namna ambavyo pia rais wa Urusi aliweza kudokeza hayo mwezi wa 6 mwaka huu. Urusi imekuwa ikikazia sana kauli hiyo ya kutaka Ukraine kuelewa hali ilivyo kwenye uwanja wa vita kwa sababu inatamani kulinda na kudumisha ushawishi wake katika mikoa ya Donetsk, Lugansk, Kherson na Zaporizhzhia, ambako mikoa hiyo inajumuisha maeneo muhimu ya kijiografia, kisiasa na kiuchumi kwa Urusi na ni sehemu muhimu ya mkakati wake wa kijeshi na wa kisiasa katika mzozo huo. Rais Vladimir Putin na viongozi wa Urusi wanadhani kuwa mikoa hiyo ni muhimu sana kwa maslahi ya taifa lao na kwamba ni vigumu kwao kuachilia eneo hilo kutokana na mambo kadhaa ya kihistoria, kisiasa na kiusalama. Katika uchambuzi huu nitaangazia hayo kwa uchambuzi zaidi ili kuelewa ni kwa nini Urusi haiko tayari kuachilia mikoa hiyo na kwa nini pia inakazia kuwa mabadiliko katika muktadha wa vita ndiyo pekee yanayoweza kuleta mazungumzo ya amani. Kwanza ni kuhusu hali ya kiusalama na kisiasa ya Urusi. Urusi inaona mikoa ya Donetsk, Lugansk, Kherson na Zaporizhzhia kama sehemu muhimu ya utawala wake wa kisiasa na kiusalama, ambako mikoa hiyo hasa Donbas au Donetsk na Lugansk imekuwa ikihusishwa na mgogoro wa muda mrefu kati ya Ukraine na waasi walioungwa mkono na Urusi tangu mwaka 2014. Urusi inasema kuwa inahitaji kulinda maslahi yake ya kiusalama, na kwa mujibu wa Rais Putin, anasema ukosefu wa ushawishi katika mikoa hiyo unaweza kupelekea kupoteza nafasi ya Urusi katika eneo la kusini mwa Ulaya na pia kusababisha hatari kwa usalama wake. Mikoa ya Donetsk na Lugansk ni ya kimkakati kutokana na uwepo wa rasilimali za asili viwanda na miundombinu ya kijeshi, na hivyo kuifanya kuwa na umuhimu mkubwa kwa Urusi katika kudumisha uwezo wake wa kijeshi katika eneo hilo. Kwa Urusi kupoteza maeneo hayo kunaweza kumaanisha kupoteza nguvu na ushawishi wake katika sehemu muhimu za Ulaya ya Mashariki, hali inayoweza kuathiri usalama wake kwa ujumla. Pia kingine ni kuhusu matakwa ya kiuchumi na kijamii. Urusi inadhani kuwa mikoa hii ni sehemu muhimu ya uchumi wake, ambako mikoa ya Donetsk na Lugansk ni za viwanda na madini, na hivyo Urusi inataka kulinda rasilimali hizo kwa faida yake, na pia mikoa ya Kherson na Zaporizhzhia ni za kimkakati kiuchumi kwa sababu ya kilimo na miundombinu ya nishati, ambako pia Moscow inataka kudhibiti sehemu hiyo ili kuhakikisha usalama wake wa nishati na maendeleo ya kiuchumi, hasa kwa kuhakikisha usambazaji wa nishati kutoka Crimea na maeneo mengine ya kusini mwa Ukraine. Mikoa ya Kherson na Zaporizhzhia pia inahusisha njia kuu za usafiri na miundombinu ya nishati, ikiwa na vitalu vya gesi na mafuta muhimu kwa Urusi. Hivyo kama vile kudhibiti maeneo hayo ni muhimu kwa kuhakikisha urahisi wa usambazaji wa nishati kwa Urusi na kuzuia kabisa Ukraine na washirika wake kutoka kuingilia mfumo wake wa nishati. Kingine ni kuhusu matumizi ya vikosi vya kijeshi na vizuizi vya kisiasa katika mikoa hiyo. Urusi imejenga mtindo wa kivita katika mikoa hiyo kwa kutumia vikosi vya kijeshi, ambako hatua ya kuendelea na operesheni za kijeshi ndani ya Donetsk, Lugansk, Zaporizhzhia na Kherson ni moja ya mbinu inayotumiwa na Urusi kudhibiti na kuimarisha ushawishi wake katika maeneo hayo, ambako kila inapozungumziwa kuachilia maeneo hayo, Urusi inaendelea kuongeza shinikizo kwa kupitia operation za kijeshi na kujaribu kuzuia mazungumzo ya amani kutoka kwa upande wa Kiev. Putin na viongozi wa Urusi wanajua kuwa kuachilia maeneo hayo kutaonyesha udhaifu wao katika uwanja wa vita na hivyo kuathiri mikakati ya kisiasa na kijeshi. Aidha, Urusi pia inaendelea kuweka vikwazo vya kisiasa kwa Ukraine, ikisema kuwa ili mazungumzo ya amani yaweze kufanyika, Ukraine lazima itambue hali ya kiusalama katika maeneo hayo. Hii ni pamoja na kudai ya kwamba Ukraine lazima ikubali ukweli ya kwamba Urusi inamiliki mikoa hiyo, jambo ambalo linakuwa ngumu kwa Ukraine kulikubali kutokana na msimamo wake wa kurudisha udhibiti wa maeneo hayo. Kingine pia ambacho naweza nikazungumza ni kuhusu majadiliano ya amani na masharti ya Putin. Putin ameweka masharti yanayohusiana na mabadiliko ya kivitendo katika muktadha wa vita, ambako amezitaka pande za kimataifa hasa zile zinazounga mkono Ukraine kuelewa kuwa mabadiliko ya kijeshi na kisiasa katika mikoa hiyo yanahitaji kufanywa na pande zote na siyo kwa njia ya shinikizo la kisiasa kutoka nje. Hiyo ni mbinu ya kutaka kushinikiza Ukraine kukubali ukweli wa kijeshi na kisiasa na kukubaliana na hali ilivyo katika mikoa hiyo. Katika muktadha huu pia Urusi inasisitiza ya kuwa ikiwa Ukraine itaendelea kupigania kurejesha mikoa hiyo kwa nguvu, vita vitazidi kuendelea na huenda vikawa na madhara zaidi kwa wananchi wa Ukraine na kwa usalama wa kimataifa. Hivyo Urusi inaitaka Ukraine kutambua hali ya kijeshi katika mikoa hiyo na kupiga hatua kuelekea mazungumzo kwa maslahi ya kuepusha uharibifu zaidi. Na mwisho naweza nikasema kuwa Urusi haiko tayari kuachilia mikoa ya Donetsk, Lugansk, Kherson na Zaporizhzhia kwa sababu Urusi inaamini kuwa kudhibiti maeneo hayo kutahakikisha usalama wake na nafasi yake katika siasa za kimataifa, na pia inavutiwa zaidi na rasilimali na miundombinu inayopatikana katika mikoa hiyo.